So kwa life kama kuna kitu yenye huwezi fanyia mtu ama kama kuna kitu yenye huwezi fanya kwa life ya mtu ni kummekia decision yenye yeye hataki. Unaona? Like kwa life kama kuna freedom yenye mtu anakuanga nayo ni kujimekia decision yenye yeye mwenyewe anataka. Unaona? Hiyo inapatianga tu msee amani, hiyo inapatianga tu msee peace. Unaona? So pia kwa politics inakuanga hivyo, unaweza pata mko kwa nyumba moja hivi, sawa sawa, mko kwa familia moja, unapata huyu ana support mtu fulani, sawa, huyu ana support mtu fulani, huyu ana support mtu fulani. So team pia ni hivyo, unapata wasee kuna mtu ana support Manchester United na ni mabeshte by the way. Unapata mtu beshte yako ana support Manchester United, unapata mwingine ana support Arsenal, unapata kama mimi na support Man City, mwingine ana support Liverpool. Unaona? So hiyo ni freedom ya kujimekia decision. Freedom of expression, like unafanya kitu yenye wewe mwenyewe unataka. Now, Tanzania kuna ma-artist ama kuna waimbaji ambao mali yao imeharibiwa. Unaona? Kuna celebs waimbaji kutoka Bongo ambao mali yao imeharibiwa na wanamandamanaji, eh? Okay, watu wanaoandamana. Na kwa nini wameharibu? Wameharibu kwa sababu hao watu wenye hiyo mali yao imeharibiwa ama nyumba zao ama kitu yoyote ya yenye imeharibiwa na watu wanaandamana kutoka Tanzania ni kwa sababu hawataki Mama Samia Suluhu. Unaona? Watanzania kuna wenye hawataki Mama Samia Suluhu, kuna wenye wanamtaka na kuna wenye hawamtaki. So kwa watu ambao wanamtaka wameamua hao hawataandamana. But sasa kwa watu wenye hawamtaki wameamua sisi hatutaki story yako. Na kama yani kama wewe ulikuwa karibu na msee, kama ulikuwa karibu na Mama Samia, maybe alikuita kwa ofisi yake akakupatia do, maybe alikuita kwa function ukaperform, maybe tu mlikutana mahali akakusupport, akakujengea kama ni hoteli, akujengea, akakuwekea kama ni boutique, yani akakufungulia kama tu biashara yako imehusiana na do yoyote kutoka kwa Samia Suluhu, president ambaye hawamtaki Tanzania. Unaona, juu ni wa Tanzania wameamua, wewe Mama Samia sisi hatukutaki, enda tu home. So kama kunayo kitu yote imehusiana na Mama Samia, wa raia wanachoma. Unaona, raia wanachoma. Na 99% ya waimbaji wote wenye wako Tanzania najua wameijipata kwa function ambayo Mama Samia amewaalika ama kwa Mama Samia yenye Mama Samia amehudhuria. Sawa sawa. Now kuna Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii tajika Tanzania. Okay, si Tanzania tu, East Africa. Isi hata East Africa, hata Africa pia Diamond anajulikana. Huyu ni mwanamuziki mwenye amebobea. Huyu ni mwanamuziki mwenye ukisikia ukitaja East Africa kwa musicians umetaja tu obvious, umetaja Diamond Platnumz. Africa pia ako kwa hiyo lineup. Unaona? Kama ni kwa best artist Africa ni kwa either ako kwa top 10. Unaona? East Africa hapa hivi yeye ni namba moja. Ndio wengine wanaanza kung'ang'ania namba 2 na namba 3. So huyu ni msee mwenyewe kipaji imemkubali. Nilikwambia vizuri sana decision ya, okay, kuna ile freedom ya kujiexpress. Unafanya kitu yenye roho yako inapenda, unafanya kitu yenye roho yako inataka. Hata kama si do unafuata, but unafanya kitu yenye roho yako inataka. So Diamond aliamua hivyo, aliamua mimi nitafanya kitu yenye roho yangu inataka. Now Diamond aliamua kusupport Mama Samia Suluhu kwa hizi function zote, like hadi kwa campaign alikuwa na yeye. Unaona? Hadi kuna ngoma yenye walimtolea wakati ya campaign.
Tanzania ya Mama Samia inang'arang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha. Mmemuona mama Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mgombea wetu, ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu anafika, demokrasi, siasa ya kuridhisha, o biashara kona zinafanyika, wote nampenda haki.
Uonevu wataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zahanati, kapinga zile kodi zote ziso halali, vina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kafuti.
Waliwatoleanga ile ya kampeni ya kuna wimbo yenye ameimbia Mama Samia Suluhu. Kuna kampeni, yani mahali kwenye kutakuwa na function ya Samia Suluhu na ikuwe ni function genje, but artist mwenye ataperform hapo is either ni Zuchu, Diamond ama Konde Boy. Sawa sawa. Na mara mingi ni Diamond kwa sababu okay, Diamond ako na influence kubwa sana Tanzania. Wase wanakuanga wamependa Diamond sana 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 sana. So Diamond yeye aliamua mimi nitafuatana na Mama Samia Suluhu, I will support her. Na hata saa hii kwenye yako sijui anafikiria nini ama anafanya nini, kwa sababu kuna hii statement hapa.
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa hela za bure hapa. Mimi sipewi hela za bure, Mario apewe hela za bure, Yusuf apewe hela za bure, Dimbo zipe za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea.
Yeah, yeye alisema vizuri sana, wewe mwenye unataka kucomplain kila wakati una complain nini? Yeah? Kama hii tu inaonyeshana venye yeye mtu like mtu hufai kuongelea Mama Samia Suluhu akiwa around. Unaona? Wewe ongelea Samia Suluhu kama Diamond hayuko around. But kama Diamond ako around, hapana, hapana, usiguze ule madhe, usiguze ule madhe. So Diamond amesema ni aje, wewe kila wakati una complain, kila mara una complain. Wewe ndio shida ama government ndio shida? Unafaa kujichunguza pia, ujiangalie, uone ni nini, kama shida ni wewe ama shida, unafaa kuangalia kama shida ni wewe ama shida ni president, government. Unaona? Kwa ufupi Diamond anajaribu kusema government iko sawa, Mama Samia wewe chapa kazi. Unaona? Na unajua anga kuna kwanga na ile loyalty. Unaona? Kuna kwanga na ile mzee kuwa loyal. So Diamond ni die hard mbaya sana wa Samia Suluhu. Hii ndio wakati yenyewe Diamond najua hata hawezi tokea onge aseme anything. Unaona? Hii ndio wakati yenyewe Diamond hawezi tokea aseme anything. But nasikia tu okay, Tanzania at the moment stima okay, neti hazifanyi. Jana kulikuwa na blackout, kulikuwa na curfew, neti hazifanyi, so kupata updates za huko hivyo saa hii imekuwa a bit tricky. Imekuwa a bit tricky, lakini hiyo ndio taarifa inayo, hizo ndio taarifa tunazokufikishia kwa sasa. Kuanzia jana like kwa hizo kura zenye zilikuwa zimehesabiwa, mali kwenye kura ilikuwa imepigwa successful, walihesabu. Baada ya kufanya hiyo mahesabu wakapata Samia ndio anaongoza. Unaona? So hii mambo ya wakiamua kucancel saa hii itapatikana Samia Suluhu ndiye ameongoza na yeye ndiye atachukua kiti ya urais. But wenye wanasimamia uchaguzi walikuwa wamesema ni aje, hii uchaguzi haikukuwa free and fair. Sawa? So kuna high possibilities za hiyo election kurudiliwa ama hiyo uchaguzi kurudiliwa, kwa sababu once election haiko free and fair lazima irudiliwe, lakini inakuanga tricky sana kurudia uchaguzi sana sana ya presidency. Unaona? Ile kiti ya urais hiyo kurudia hiyo inakuanga ngumu sana, inakuanga tricky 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 sana. So ni kungoja tu tujue ni nini itafanyika, ni nini inaendelea. Updates zinapatikana, but sasa ni ngumu sana kwa sababu obvious hao wanafaa kutupatia update ndio sisi tu update. Unaona? Wanafaa kutupatia update ndio sisi tu update. But neti ni mbaya huko, sijui hawezi afford kubuy data ama ni aje, but yeah. So Anything inapatikana tutakuwa tunashare na nyinyi. Anything itakuwa tutakuwa updated na sisi tuta update kuwajulisha ni nini inafanyika kwa nchi jirani ama kwa ndugu zetu wa Tanzania. But hiyo ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Make sure ume like, ume subscribe na umeshare kwa channel. Die hard fan wa Diamond, mimi nangoja nione statement yake itakuwa gani baada ya maybe Mama Samia Suluhu kusurrender ama government kuchukua nini. Juu raia walikuwa wanasema hivi, raia wa Tanzania walikuwa wanasema hivi, afadhali jeshi ichukue uongozi. Unaona, like jeshi ikichukua uongozi, raia wako na amani, raia watakuwa na amani kabisa. Hivyo ndio jeshi, hivyo ndio raia wanafikiria jeshi wakishachukua tutakuwa na amani. Sijui unafikiria aje, sijui kama hivyo ndio watakuwa sawa ama watakuwa safe. Hiyo tutajua kikisha happen. Anyway, adios.